Kericho, mji ambao uchumi wake unategemea mno zao la majani chai. Nyuso za wingi hung'aa kwa furaha, hasa msimu kama huu ambapo wanatarajia kupokea marupurupu ya mauzo yao. Hata hivyo, uchunguzi umebainisha kuwa huenda wakulima wakagawana marupurupu yao na wageni ambao wamebisha kwa vishindo.
Hii mambo ya bonus naona wamejaa hapa sasa, natafuta pesa, nataka nyang'anya wazee pesa.
Kisiri tulinasa matukio yanayoendelea mjini humu. Kama unavyojionea mtazamaji, kinachoendelea hapa ni biashara ya kuuza mwili. Vyumba vya kulala vinakaribia kijia hiki kinachopita karibu, na hivyo wanaona kivuno kwa kila anayepita.
Juu hata mchana wanatembea, juu bonus imepatikana, unawapata wanaingia kwa rooms.
Wanaonekana wanavyoshawishiana hadharani na wateja. Hata wanamuona akiwa mteja mzee huyu anayeonekana amebeba bahasha mkononi, ikikisiwa kuwa bila shaka matunda ya jasho lake. Huenda kauli mbiu yao ni usichague usibague, huku familia yake ikiwa ikimsubiri nyumbani.
Kuna wanawake wananyemelea ama wasichana, unangoja mwanaume kwa nyumba upati, kumbe ananyemelewa, anangoja amewekwa mahali na wewe hujui.
Juhudi zetu za kutaka kuwahoji wahusika hazikufanikiwa tulivyotaka. Wengi wanachelea kuzungumzia swala hili.
Fanya hivi, mimi sitaki kuongea.
Lazima wanajitafutia riziki yao, pengine wengine wako na watoto shule, ndio naona wanafanya hiyo biashara.
At the end of the day, they are the losers. Kuna magonjwa, they are exposed to risks.
Idara ya polisi tayari imetoa onyo kwa wakulima.
Wazee wakipata pesa ya bonus wachunge.
Kwa sasa ni hali ya tahadhari kabla ya hatari, usije ukajutia ukijikuta hoe hai licha kupata marupurupu. Patrick Injendi, Nipashe Wikendi.